Je, timanzi ni nini? Je, timanzi ni nini? Sasa bana, kabla sijaendelea, naomba nikwambie kitu kimoja. Malalamiko mnayotoa mengine huwa sitaki tu kujibu. Mfano, mtaanza kulalamika hata hii bana, hivi vitu tunavyovielezea havionekani vizuri, kamera waliotumia sio nzuri. Mimi situmii, mimi natumia simu, situmii special camera. Ka Tecno F1. Kwa hiyo kama wewe unaona haikufai, hamia video nyingine au unsubscribe. Mbona ni simple tu, sio mpaka tuanze kufuatana fuatana, sijui GM, sijui tupigiane simu. Niliomba basi mkitaka vitu quality, vitu HD, hebu nichangieni. Mnichangieni fanyaje? Ninunue kamera na niweze kupromosha masomo kwa wakati, kila takalofundishwa linatolewa muda huo, lakini hakuna mtu yeyote aliyenijibu. Alafu mnaanza kulalamika, oh, kamera yako, kamera yako. We, niache na kazi yangu. Hapa mimi sijaajiriwa na mtu, najifanyia kwa uhuru. Na ndio uwezo wa kamera yangu umeishia hapo. Kwa hiyo ukiona haikufai, acha nayo. Ukiona nakufaa, basi fuatilia. Hicho ndio nilichotaka kukwambia. Haya, tunaendelea. Je, timanzi ni nini? Najua watu wengi sana, hili neno timanzi sio geni sana, hasa hasa kwa wale waliofanya kazi za ujenzi, iwe ni kibarua au nyumba zao. Timanzi ni alama zinazoinuka kutoka kwenye ukuta au sakafu. Wengi neno sakafu wamezoea kuita floor. Floor ni neno la Kiingereza na sakafu ni neno la Kiswahili. Na mimi hapa nitatumia zaidi neno la Kiswahili ambalo ni neno sakafu. Hivyo vitu tunavyoona, kuna nyingine nimeziwekea alama hizo za njano, kuna nyingine sijaweka alama, lakini kisha ona tu hizo nundu ujue hiyo ndio timanzi yenyewe. Sasa je, ni kwa nini tunaweka timanzi hizi? Hizi huwa tunaweka ili kutuongoza sisi mafundi kunyosha ukuta au sakafu. Yaani sisi mafundi nikiwemo na mimi mwenyewe. Je, timanzi zinakuwaje? Unalijua hili? Hizi timanzi hunyooshwa kwa kutumia kamba, pima maji, kobilo na pipe level. Inatumika kwenye sakafu. Kobilo huwekwa juu ya ukuta na kushushwa hadi kwenye sakafu na kuangalia kama ukuta umenyoka au umepinda. Kisha kuamua saizi ya timanzi na kuweka kwa umbali ambao rati itakuwa inazigusa. Ni vizuri rati iguse angalau timanzi tatu. Hapa penye kobilo hapa, hili somo namna ya kushusha, si kufanya nini nilivyoongea hapo, nilishafundisha kwenye somo lake ambalo linahusu je, unajua kobilo au kobilo ni nini? Ndio imehusu hilo. Je, timanzi inasaidia nini? Hizi timanzi huwa zinatusaidia kutuongoza au kuongoza mafundi wote wanaohusika, ikiwa ni pamoja na fundi bomba, fundi umeme, fundi plasta, fundi sakafu. Na kwa fundi umeme humuongoza kuweka box za switch au socket ili zilingane ziwe flat na plasta, yaani wakati fundi wa plasta anaburuza lati anakuwa anagusa boxi za umeme. Na kwa fundi bomba humuongoza fundi bomba ili bomba zake zisije kusumbua wakati wa kufunga fittings zake hatua ya mwisho kabisa. Na kwa fundi sakafu, hizi timanzi hutuongoza mafundi ili tukiweka sakafu iweze kunyoka, na kama utaweka malmal basi sakafu itakuwa imenyoka vizuri pia. Ndio hivyo. Pipe level hii na kazi yake ni nini? Hii pipe level inasaidia mafundi, yaani sisi na mimi nikiwemo, kuweka katika usawa kwa jinsi watakavyoamua. Mfano, swichi za taa zitakuwa kimo kimoja, swichi za soketi zitakuwa sawa, tape za maji zitakuwa kimo sawa, swichi za feni pia zitakuwa zote, yani swichi za cable, antena zote hizo zitakuwa sawa sawa kwa kutumia pipe level. Matumizi ya pipe level jamani, nimeshafundisha. Je, huwekwaje? Kwa kuwekwa kwa kutumia nini? Timanzi huwekwa kwa kutumia sementi kali kali sana kama hiyo unaiona, au vipande vya marumaru au vipande vya mbao na vitu vingine ambavyo mafundi hujiongeza wakiwa site. Hicho ndicho nilichotaka kujulisha kwa leo. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata pia, ili uweze kupata kama unahitaji ramani au ujenzi, tuweze kufanya kazi ya ujenzi. Pia ninachora ramani za nyumba aina zote na kujenga nyumba za aina zote. Ukihitaji ramani utapata pamoja, utapata na bajeti yake yote ya hiyo nyumba utakayokuwa umehitaji, na kutumia kwa njia ya WhatsApp au Telegram au email, yani njia yoyote utakayoona rahisi kwako kuipokea na kutumia. Kwa elimu zaidi usisahau ku like, ku comment na ku share account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukrani.